Jumapili napata muda kusoma sana ile Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua ndo sura ndefu kuliko sura za nyaraka. Hakuna nyaraka ina sura ndefu kama hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hakuna waraka wenye mistari mingi kama huu. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Na toka mwanzo anaongelea kuhusiana na ufufuko wa Yesu. Haleluya.
Amen.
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 Sura imeenda haijaisha. Imeenda, imeenda, imeenda. Na unaona vitu vinavyosema pale kuhusiana na ufufuko. Ajabu, vinatisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Lakini mwanzoni kabisa pale akasema Yesu alifufuka kama yanenavyo maandiko. Amen.
Amen.
Kama yanenavyo maandiko. Haleluya.
Amen.
Na nikasoma pale mbele akasema, alikuwa anataja wale ambao baada ya kufufuka alimtokea, alimtokea, alimtokea. Akasema akawatokea ndugu 500 wakiwa mahala pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akimtokea mmoja na akasema, wewe bwana labda umeona vitu gani? Si ndio? Haleluya. Lakini aliwatokea watu wengine akiwa mmoja, wengine aliwatokea wakiwa wawili, wengine aliwatokea wakiwa 10, wengine aliwatokea wakiwa 11, lakini wengine hawa aliwatokea wakiwa 500. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wangapi? 500. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakati waraka wa Korintho unaandikwa, wakati Roho Mtakatifu amempatia Paulo ule ujumbe kuandika waraka wa Korintho, akasema hata baadhi katika wale 500 wengine walikuwa bado wanaishi. Yaani kama kusema hivi, yani hata ukitaka kwenda kuthibitisha unaweza ukawatafuta ukawaita kila mmoja peke yake peke yake ukamuuliza. Haleluya.
Amen.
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 Amina wapendwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na unajua hiyo ndio inafanya Ukristo hauwezi kulinganisha na chochote. Hauwezi kulinganisha na dini, hauwezi kulinganisha na dhehebu, hauwezi kulinganisha na taasisi. Ukristo ni maisha ya Mungu yaliyokuja hapa duniani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukristo ni familia ya Mungu wa mbingu na nchi ambayo iko hapa duniani. Haleluya wapendwa.
Amen.
Inapita mipaka ya akili ya mwanadamu. Kwa mwanadamu wa kawaida hawezi kuelewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Ni mambo makubwa mno. Ukristo ni jambo linatisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwa hiyo ni kitu cha ajabu sana. Mambo anayofunua pale nimeshangaa. Haleluya.
Amen.
Leo asubuhi yenyewe tu mpaka nikachelewa nilikuwa naenda hivi. Na nasoma. Ninaangalia kusema humu. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Nipanga leo nikienda nataka niende nikapitie sasa nabii zote kuhusiana na ufufuko wa Yesu. Nataka nikakae tu nianze kuangalia. Bwana asifiwe. Mwaka jana, kwa watu wanaokumbuka mwaka jana, ile siku ya nadhani ilikuwa siku ya Pasaka au Jumamosi yake, lakini moja ya siku nilisoma zile nabii zote zilizotimia siku ya kufufuka kwa Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Ijumaa yake nikasoma nabii ambazo zilitimia ile siku ya kusulubiwa kwa Yesu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu amesema Yesu alifufuka kama yanenavyo maandiko. Haleluya.
Amen.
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 Na kwa kweli kuhusu ufufuko wa Yesu, hii ni kitu kikubwa mno. Ni jambo kubwa mno. Wewe angalia kama sijui ndani sijui wote wengine ambao wanasema nini, wanakufa wanaoza huko.
Ndio. Haleluya. Amen.
Amen.
Tukipata kama na muomba Mungu, lakini kile ambacho Mungu aliweka ndani yangu kwa ajili ya Jumapili, hata kama bado sio chote, hakijakaa chote ndani, Bwana asifiwe. Lakini kitakuwa kinahusika na kiama, kiama ya wafu. Lakini tunaongea kuhusiana na ufufuko wa Yesu, hatuongelee kuhusiana na ile kiama, ila ufufuko wa Yesu. Haleluya. Unajua dini nyingi wanajua kuhusiana na kiama, si? Haleluya. Lakini wanajua kuna kiama, alafu hawaamini Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Hata pia kawaida tu huwezi kuingiza kwenye hayo maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kama kiama ya wafu ipo, Yesu alifufuka. Kama kiama ya wafu haipo, basi Yesu hakufufuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu anasema ni, tutaangalia Jumapili, lakini anasema ni Yesu alipofufuka ni limbuko lao waliolala. Maana yake ni mzao wa kwanza. Yaani kama Yesu alipofufuka, pale anauliza maswali mengi pale, watakuja na mwili gani? Anasema wewe huna hata akili. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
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 Kwa hiyo kitabu kile cha Wakorintho anasema mambo mengi sana. Kuna watu wengine ambao wanadhani ya kwamba wanaweza wakasikiliza vitu vyovyote, wakaangalia vitu vyovyote, ni wanajiona kama wenyewe wako Wakristo imara. Mungu amesema hujatunao utumie akili. Si tumesoma pale mstari wa 32 33. Kwenye hatujasoma sasa, mimi ndio nilikuwa nimesoma. Naona kama wote mmesoma. Lakini tumesoma sio muda mrefu wakati tunasoma, si hatuna muda mrefu kutoka tumesoma bado. Anasema tumieni akili. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumieni nini? Akili. Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema, na tabia alikuwa anazungumzia pale ni tabia ya imani. Haleluya.
Amen.
Amen. Nikwambie, kuna vitu vinanyonya sana, vinanyonya sana imani yako, vinanyonya sana ushirika wako au ule udhihirisho wa ushirika wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Pale alikuwa anazungumza mazungumzo mabaya, yako mazungumzo mabaya ya aina nyingi, lakini pale mazungumzo mabaya alikuwa anazungumzia ni mazungumzo ambayo yanaongea kuhusiana Yesu hakufufuka, hakuna kiama ya wafu, mtu akifa ndio mwisho wake. Kuna watu wanafuatilia mafundisho ya ajabu ajabu kama hayo. Haleluya. Mafundisho kama hayo, ponda mali tukufa kwaja, furahia tu maisha yako hapa duniani ndio umemaliza. Sio? Hayo ni mafundisho ambayo yanaharibu kabisa kabisa tabia zako. Hautakuwa na tabia ya imani. Haleluya.
Amen.
Tabia ya kumtegemea Mungu itaisha. Ndio maana watu wengi unaona wanategemea vitu vingine, ni kwa sababu kuna mazungumzo mabaya wameyasikiliza. Haleluya.
Amen.
Kama unataka uwe na tabia ya kumtegemea Mungu, sikiliza neno la Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kama unataka uishi kama mtu aliyebarikiwa, sikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unataka uishi kama mtu mwenye mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, sikiliza neno la Mungu. Kama unataka kuishi kama mtu aliyepona magonjwa na udhaifu wa kila namna, sikiliza neno la Mungu. Usikilize mafundisho ya uongo. Mafundisho ya mashetani, akasema zikono zidanganyazo na mafundisho ya shetani yanaendelea duniani yapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Na saizi anashika kasi sana. Mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba okay, kuna tukio fulani nilikuwa nafanya, nikamwambia mimi ratiba zangu tufanye hii, lakini ratiba zangu zinaishia saa 9. Kwa baada ya pale mimi naenda kanisani kwenye maombi. Bwana asifiwe. Yeye akasema, nani umewahi kumuona amepata jibu kwa kuomba? Angalia, yani anafikiri yani ujinga wake yeye ndo anaona kama vile watu wote wajinga vile vile. Yesu muona mtu alivyo. Yaani mimi nilimwangalia hata nikasema wewe, hata akili za kichwani zipo au hazipo? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila anasema nani amewahi kupata majibu kwenye maisha yake kwa kuomba? Nikiuliza hapo, nani amewahi kupata jibu kwenye maisha yake lolote lile kwa kumwomba Mungu? Karibu wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Sasa yaani unashangaa mtu kama huyu anaweza akawa mjinga kiasi hiki afu bado akawa anaendelea kupumua. Yaani unashangaa yani kwa ujinga wa kiasi hiki, yaani ilibidi asiwe anapumua kabisa. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kweli niliona tu sikuhitaji kumpa jibu. Nilianza tu kumhukumu. Haleluya.
Amen.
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 Kama yeye anaweza kudharau hivi Mungu, sasa mimi nifanyeje? Nimheshimu? Nilimhukumu kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nilikuwa yaani nilimhukumu mpaka wale majirani wakawa wanamuonea huruma. Nikamhukumu kweli kweli. Sasa kulikuwa na vitu fulani kama viwili tu Roho Mtakatifu ameshaniambia kuhusiana na yeye. Nikasema sana mimi navimwaga hapa. Haleluya.
Amen.
Wewe unajifanya jeuri. Pale pale nikamwambia wewe, Mungu ameniambia kuna moja mbili tatu. Sema hapa, kataa hapa mbele ya watu. Unajua sasa mambo mengine usiseme mbele za watu. Nikasema mbona umesema vibaya Mungu wangu mbele ya watu? Sio umesema vibaya Mungu mbele ya kila mtu. Na mimi nasema mambo yako mbele ya kila mtu. Mungu huyu ndo ameniambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilivyosema vile ndio ubishi wote ukatulia, anakaa kama kuku ameshaloa maji. Anakaa anasikiliza, basi yaishe tu, umeshaelewa yaishe. Nikasema hayajaisha. Haleluya. Baada akasema sasa utachelewa. Nikasema hapana, hayajaisha, yani na wewe mpaka ukubali, mpaka umkubali. Hakumkubali Yesu. Lakini kwa kweli nilimhukumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Toka pale mpaka leo hana ujasiri. Hata akitokea zamani alikuwa anafanya ndo anaongea ndo kuongea. Nikishafika siku hizi yeye ndo anakuwa msikilizaji tangu na kuwepo mpaka mwisho. Haleluya.
Amen.
Wako watu wengine lazima wajifunze kuwa na adabu mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Mungu anakupa kupumua alafu unaweza kusema maneno kama haya. Inawezekana. Inawezekana. Si Bwana alisema ni wapumbavu tu anaweza kusema maneno kama hayo moyoni mwao. Kwa sababu wana shabaha ya kuharibu matendo yao na kuyafanya chukizo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ukiona mtu anasema vibaya kuhusiana na Mungu, ni mpumbavu, ana lengo la kuharibu matendo yake na kuyafanya chukizo. Sasa hawezi kuharibu matendo yake alafu bado akawa anasema Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani haiwezekani. Kwa lazima atafute namna ya kuonesha ya kwamba ni wanafiki tu, wale wanafiki tu, ni bwana waongo tu, mnafanya fanyeni. Sio hiyo lengo lake, yeye ana mambo yake. Sasa haiwezekani mambo yake akapata nafasi wakati bado wewe umeokoka na unauishi wokovu. Haiwezekani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima aoneshe ya kwamba wewe pia haufai, ili na yeye akifanya yasiyofaa ionekane ya kwamba wewe hufai na mimi sifai. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Lakini Mungu ashukuriwe, wewe unafaa sana. Amen.
Amen.
Hakuna haja hata ya kushikilia hivi kichwa, yaani unafaa sana. Yesu anakupenda, anahusika na mambo yako yote. Uko bora kuliko kawaida. Amen. Haijalishi nini kinatokea, nani anaonaje, nani anaamuaje, lakini wewe uko bora, hata malaika wote wanajua. Haleluya.
Amen.
Inawezekana wenye damu na nyama hawajajua ubora wako Mama Joshua, lakini mpaka malaika wanajua, mapepo yote yanajua. Ukipita hivyo unasema umekuja na huku, unataka kufanyaje? Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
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 Yaani ukifika mahali, ndio maana unakuta watu wengine akitokea mtu aliyeokoka, bwana, watu wengine mimi siwapendi mtu kama huyu. Mimi siwapendi. Nimefanya nini? Haleluya.
Amen.
Siku moja kwenye daladala huyu mtu ameanza tu kunitukana, ananiambia mimi najua watu kama ninyi mimi siwapendi yani. Watu kama mimi sitaki kabisa. Na amecheka lile daladala yote, yani ndio anasema vibaya. Mimi nikawa najisikia furaha tu kwa sababu sijafanya kitu, mimi nimekuja tu pale nimekaa. Nilikuwa naongea tu na mtu kwa simu. Nimefika pale nimekaa naongea na simu. Yeye amekaa siti ya dirishani, mimi nimekaa hapa siti ya huko. Akaanza kuniambia, si ukae siti nyingine. Sasa mimi nashangaa. Nikawa nashangaa kwanza kwa nini? Hii ni siti ya watu wawili. Wewe yani nilikuwa nawaza tu sijamjibu. Ile siti yake na mimi siti yangu. Sasa yeye yani mimi nimekufanya kosa gani ukaa? Sasa bwana mimi nimesema ukae siti nyingine, kwanza lazima ukae hapa. Bwana sana paza sauti.
Nikaama hapo uliona sikia upande huko. Nikapanda. Sasa yeye ndio ameongeza. Watu kama mimi sitaki kabisa. Yaani watu kama hao, yaani mimi kwa kweli siwapendi kabisa. Hawa ni watu ambao mimi siwapendi kabisa hawa. Sasa nini kimetokea? Nini kimetokea mpaka mtu anakuwa mkali? Amekuwa mkali daladala nzima. Anasema. Watoto wakawa nadhani ya kwamba labda kuna kitu kibaya nimemfanyia. Sasa nikawa siwezi kujibishana naye kwa sababu sijaongea, hata sijamsalimia. Nilikuwa naongea na mtu kwa simu. Hata sijasema neno lolote. Na nikakaa hivyo sikusema neno lolote. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaendelea kuongea ongea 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 mpaka kona akaja akamwambia sasa ushuke. Akamwambia sasa wewe naomba ushuke. Nauli usilipe wewe shuka. Basi akashuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwa na Yesu kwenye maisha yako ni kitu bora kuliko vitu vyote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Mungu anakuangalia kwa namna ya tofauti kuliko viumbe wote. Toka siku ulipofanya maamuzi ya kuamini kwa moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, ukakiri ya kwamba Yesu huyu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pale pale ulihamishwa toka ufalme wa giza ukaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo wa Mungu, ukapata uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe sasa uko kwenye familia ya Mungu kwa kuzaliwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 anasema watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi na tofauti kabisa. Haleluya.
Amen.
Usijifananishe na watu wengine. Sisi ndio nuru ya ulimwengu. Ulimwengu inabidi tuuoneshe namna ya kuamua, namna ya kuongea, namna ya kutenda, namna ya kuenenda. Sisi ndio tunapaswa kuonesha ulimwengu uko kwenye giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ukiona wanakuonea ni kwa sababu wao wako kwenye giza, hawawezi kuona mambo ambayo unayo. Wewe ndio sasa wa kuwaonesha. Haleluya.
Amen.
Ulimwengu wote unaoza, wewe ndio chumvi ya ulimwengu. Wewe ndio wa kuwafanya watu wa dunia hii wawe salama. Uko ofisini, pale ofisini wewe ndio usalama wa ile ofisi. Haleluya.
Amen.
Ili ile ofisi iwe salama, ikae vizuri, wewe pale inabidi wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na mchungaji mmoja anatoka Kiharaka kule Mbweni kwa mbele. Nilikuwa naye leo. Akaniambia akasema, mchungaji, unajua sisi tuliokoka tunatisha. Sasa akaanza kusema, akasema yeye alikuwa injinia mkuu wa vyombo vya kupaa usiku vile vya wachawi. Yeye ndo alikuwa injinia mkuu. Yeye ndo alikuwa, yani yeye ndo ana. Sasa akasema walikuwa yani hata kama mtu ni tajiri mkubwa walikuwa wanakaona kama kwa sababu wakitaka kumchezea wanamchezea mara moja. Kwa ili yule awe salama inabidi aende kwao. Hata kama mtu ni msomi kiasi gani, ili aweze kuwa salama na usomi wake inabidi hata angepata cheo gani awe salama. Kwa wanawadharau sana wote. Haijalishi wewe una pesa nyingi, una cheo kikubwa, una elimu kubwa, wanadharau. Akasema lakini walikuwa wanatishwa na mlokole hata kama yani ndo ameokoka leo. Anasema anaanza kuwatisha. Haleluya.
Amen.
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 Akasema kulikuwa kuna katoto kamoja ka darasa la 5 kaliokoka. Wao wakasema ngoja twende tukakawahi kale kabla akajaimarika, wakakafuata. Anasema walipigwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hasa kutoka pale wanawachukia walokole. Yaani wakawa wanawachukia kwamba yani hao ndio tatizo peke yake. Yaani hata angetokea mtu gani akija wenyewe wanaona huyu tunamweza. Lakini mlokole yaani hiyo kitu hawataki kabisa. Haleluya.
Amen.
Anasema wakaanza kupiga vita pale, maombi yasifanyike. Wakaanza kufanya kila namna ili tu wale watu wasio wanaomba. Yaani namna zozote wanafanya kila mbinu watu wasio. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa wale walokole walichokuwa wanafanya, wanawasha moto nyumbani huko. Kijiji kilikuwa kikubwa. Sasa wakasema afadhali tuache wakaombe kule kule. Kwa sababu sasa wanatutesa huku kumitaani, ni afadhali watoke wakaombe kule. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Sisi tunatokana na Mungu na sisi tumewashinda kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Haleluya.
Amen.
Wao ni wa dunia, wanasema ya dunia na dunia inawasikia. Sisi ni wa Mungu. Haleluya.
Amen.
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 Mpendwa, yani ona fahari juu ya kitu kimoja, Yesu ni nani? Hiyo tu. Haleluya.
Amen.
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 Alikuwa ananiambia yule mchungaji akasema, mimi kilichonifanya niokoke sio kwamba labda mahubiri mazuri, niliona tunadhalilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema nilikuwa naona sasa tunadhalilika, nikasema ni afadhali sasa mimi nisalende mambo yangu yote niende huko huko, yaani niwe huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nasema kweli, yani wao walikuwa wanamdharau kila mtu, kila mtu. Kuna siku moja kulikuwa kuna watu fulani wakubwa walitaja pale, wakubwa sana, ilikuwa wanapita ile kwenye ile wao walikuwa hawajapewa taarifa, hawakuwa wamepewa taarifa, yani kuitwa na kuambiwa kwamba kuna watu fulani wanakuja, waitwe pale kama kwenye baraza la wazee, lazima wanaitwaga. Sasa hawakupewa taarifa ile siku, wakasema hawezi kuja, na hawakuweza kuja. Ni mkubwa, yani ni mkubwa, alimtaja pale, yani lakini hakuweza, haikuwezekana. Ikabidi wabadilishe, akaenda sehemu nyingine. Siku ya pili yake ndio ikabidi aje pale baada ya kuwaweka sawa. Ilibidi waje watu pale waongee nao, waombe msamaha, yaishe, ndio akaja pale akaja. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wakaendelea awamu nyingine, wakasema vile vile. Sasa aliyekuwa mtendaji wa ile eneo, afisa mtendaji, alikuwa ameokoka, akaenda kumwambia mchungaji wake kwamba bwana, mbona hawa wanasema ya kwamba hii haitawezekana mpaka waje. Mchungaji wake akasema, mimi nitachukua maiki yangu na spika yangu, nitafika kwenye baskeli, nitafika huu mtaa, nitawatangazia kwamba sasa anakuja kwa neno langu mimi mchungaji. Haleluya.
Amen.
Na akapita. Anasema waliogopa, yani hawakuinua hata kasikali vile visilaha vyao. Sio kwamba walijaribu kuzuia, yani ile tangazo lilipopita tu wao hata kuvigusa visilaha vyao wakaacha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Yesu uliye naye, usio kadhani ya kwamba unaweza ukalinganisha eti watu wanalinganisha sijui Yesu sijui na kiongozi sijui wa dini gani sijui. Hapana, yani sio level yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Yaani hayuko kwenye level hizo. Yesu yeye yuko yeye tu, yeye ni wa pekee na wa kweli. Yaani yeye ni wa pekee na wa kweli. Hana mbadala, hana wa kulinganishwa, hana wa kufananishwa, hana wa kubadilishwa. Ni yeye tu. Ndio maana alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mwingine ambaye kuthubutu kusema vile. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Na yeye peke yake ndo alisema zaidi ya mara saba kwa maneno yake ya kwamba nitateswa, nitakufa, siku ya tatu nitafufuka. Na kweli akafufuka siku ya tatu, yuko hai. Peke yake ndio aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo hana wa kulinganisha, yani hamna wa kulinganisha. Wengine wanasema ya kwamba wanajua kuna kiama hawajui nini kitatokea. Haleluya. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini yuko simba wa kabila la Yuda, mmoja tu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Wathesalonike wa kwanza, wa pili samani, sura ya kwanza na sura ya pili. Sura ya kwanza mstari wa 11. Kwa hiyo twawaombea ninyi siku zote, ili Mungu wetu awahesabu kuwa mmekustahili kuitwa kwenu, akatimize kila haja ya wema na kila kazi ya imani kwa nguvu. Haleluya.
Amen.
Amen. Mpendwa, jana nilisema pia neno hili kwamba haya ndio yawe maombi yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yawe ni maombi yako ya kwamba Mungu atuhesabu tumestahili kuitwa, kwa sababu kitabu cha Waebrania, angalia Waebrania sura ya kwanza. Haleluya. Naanzia mstari wa kwanza, nitasoma mpaka mstari wa 6. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, Akiisha kufanya utakaso kwa damu, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena mletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Anaongea habari za Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia alivyosema. Anasema Yesu kwa yeye ulimwengu wote ulifanya. Sasa unamfananisha na nani? Haleluya.
Amen.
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 Unajua watu wanaona tu kwa sababu ya muujiza wa Yesu kuja kwenye mwili ndio anadhani ya kwamba Yesu mpaka wake ni kwenye mwili. Hapana, vitu vyote vinashikamanishwa na yeye, vyote vinamtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vyote vipo kwa uweza wake na vyote vitarejea kwake.
Amen.
Utukufu na heshima ni vya kwake. Bwana asifiwe. Huyu ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Anasema ya kwamba yeye ni chapa ya mng'ao wa Mungu, express image of God. Haleluya.
Amen.
So unajua ukisema sio chapa ya mng'ao wa Mungu, sio lugha zinatumika sana huko mitaani, unaweza usielewe chapa ya mng'ao wa Mungu ni nini. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kama yeye anasema express image, umeshaenda kupiga passport, eh? Wanasema hapa unapata express, yaani mara moja unaonekana kama ulivyo, si ndio? Wakiweka hivyo wanasema wewe huyu ndio wewe kweli. Haleluya.
Amen.
Niona siku hizi wanafanya mikopo, wanawafanya kama wanatoa nani, wanawafanya kama ni mke na mume, wanaweka hivi wasimame pamoja, wanapiga pamoja ili kwamba ndo hawa ndo wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa anasema yani sura ya haraka, yani onekano la Mungu la haraka ni nani? Yesu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana alisema kwenye Yohana sura ya 14, yule aliyeniona mimi amemuona Baba. Haleluya.
Amen.
Huwezi kusema tena unataka kumuona, yani kama unaye Yesu ndio unaye Mungu moja kwa moja. Hauna Yesu hauna Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unafanya ibada nyingine, lakini ibada kwa Mungu wa kweli lazima Yesu. Haleluya.
Amen.
Amesema tena yeye ni mng'ao, ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake. Haleluya.
Amen.
Vyote anavishikilia kwa amri ya uweza wake. Vyote hivi unaona, hata hii dunia ameichukua kwa amri ya uweza wake. Yeye siku akiamua kuikunja tu kama karatasi hivi anaitupa, imeisha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Tunakumbuka Hadadeza alikuwa na maneno kama hayo, anasema hakuna Mungu anayeweza kufanya chochote kwangu, sijui nini nini nini. Nakumbuka Hadadeza. Nini kilitokea? Yaani Mungu akasema huyu, akamwambia nabii huyu ana kitu gani? Waambie tu watu waende pale. Kajeshi kadogo tu. Amekimbia Hadadeza anakimbia kweli kweli. Hapo alipokimbia kule kule kaka yake mwenyewe ndo akamuua. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unamkumbuka tena nani? Herode. Akakaa pale amekamata Yakobo, amemkata kichwa, akamkamata Petro na mwenyewe akitaka kumkata kichwa, akawa anaongea akasema, mpaka watu wakasema, hey, leo tumesikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu. Na ukiangalia tu test kama wewe ni Mungu kweli. Chango tu ameanza kumla Mungu, sasa analiwa na chango. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu analiwa na chango. Jamani, siku moja nilikuwa hapa, mimi nashangaa kwa kweli mambo mengine Mungu tu anirehemu. Naomba, yaani mpaka naoneaga huruma. Nimeona siku moja watu wamemchukua Mungu wao wanaomwabudu wamemweka hivi. Wanaenda naye kule baharini, wanasema na kumtupa kwa sababu amepata mwingine. Nasema jamani, Mungu. Yaani Mungu anatia huruma jamani. Sasa hata angalau angeniweka tu mimi kwa Mungu, kwa sababu ningefanyaje? Ningeruka chini ningekimbia. Sasa yeye ni nani wa Mungu? Wanaenda naye tu. Wamemtupa kwenye bahari, wamepata mwingine. Nikawauliza wakasema tuna nani tunaenda naye baada ya muda tukiwa tumechoka tunaenda kumtupa tunachukua mwingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio na Farao alijifanya yeye ni Mungu.
Sababu analiwa na chango, kimbia basi hapo, anashinda. Toka hapo chango anakula, hawezi kutoka mpaka amekufa pale pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya wapendwa.
Amen.
Nakumbuka Farao mfalme wa Misri. Hata baada ya miungu yake kuhukumiwa, baada ya kufa wazaliwa wa kwanza ndio walikuwa miungu yao mikufa. Bado akawa anasema yeye anaweza kuwakamata na kuwarudisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akaacha, njoo njoo. Sogea sogea. Sogea sogea. Wakasogea mpaka hapo jirani. Ndio Farao anajiona kama vile ndio mimi sasa nimeniona hao wana nini? Sogea sogea sawa. Maji yakagawanyika na yeye Farao hata angetumia akili kidogo. Wewe bahari imegawanyika. Bado ushtuki. Bado unaenda tena kuwakamata. Si akili akaona ingeza. Amepita hapa. Hapana basi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wenzao walipita kwa imani. Haleluya.
Amen.
Yeye akaenda. Anaenda na magari. Mungu anajua kuweka breki hadi kwenye magari. Anasema wakana jitahidi lakini magari hayaendi. Kazana watu magari hayaendi. Unajua walikuwa na watoto, wana mifugo, hawawezi kukimbia sasa. Haleluya. Wamama wanakaa chini wananyonyesha, gari linatembea ni wakuta wamama wanaokaa chini kunyonyesha. Mbuzi wamechoka, wanakaa chini wanalala, magari yanashindwa kuwakuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Usitishwe na mambo haya hapa duniani. Hata kama yana mbio kiasi gani, Yesu uliye naye ndo breki yake. Haleluya. Hata kama ana nguvu kiasi gani, Yesu uliye naye ndo mwisho wake. Hata kama ana uwezo wa kiasi gani, Yesu uliye naye tu. Amen. Amen. Mfurahie Yesu, mpende. Amen. Alisema mimi nawapenda wanaonipenda. Na alisema wale wanaonipenda mimi nageuza mambo yote yafanye kazi kwa ajili ya mema yao. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa angalia hapa ameendelea, lakini katika amesema pale mstari wa 4, amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Amen.
Amen.
Hii tutaangalia wakati mwingine kuhusiana na hii tena, kwa sababu hatuna muda wa kutosha kuelezea hii. Bwana asifiwe. Anasema yeye ni bora kuliko hata malaika. Sasa malaika kwa nguvu na uweza wanatuzidi, lakini kwa sababu ya Yesu sisi tunawazidi. Bwana asifiwe. Tutawahukumu hata wao kwa sababu ya Yesu tuliye naye. Amen. Malaika hawatakaa kwenye ile karamu ya mwana kondoo, sisi tutakaa. Haleluya. Malaika hawajakaa mkono wa kuume pamoja na Baba, sisi tumeketishwa. Amen. Sasa angalia hapa, nitaka huu mstari wa 6. Anasema hata amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Anasema malaika wote wa Mungu. Alipomleta Yesu alisema wote wamsujudie. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Siku moja kwenye kitabu cha Ufunuo pale, malaika akawa ameenda kuleta taarifa kwa Yohana. Yohana alipoona akajua huyu ni Yesu hapo. Akaanguka sujudu. Yule malaika aliogopa. Malaika ameogopa, wewe simama, wewe usifanye hivi, mimi ni mjoli wako. Haleluya.
Amen.
Akasema mimi ni mjoli wako na wa wote ambao wanalikiri hili jina. Amen. Ona hao malaika. Ndio Wakorintho wa kwanza sura ya 6 anasema, jamani, hamjui kwamba mtahukumu malaika? Wewe unahangaika na vitu tudogo tudogo. Haleluya. Mambo yaliyo duni kabisa. Unadhani ya kwamba eti ukiangalia kahaba mmoja pale ndio ukasema hii ni fashion, ukivaa ndio utakuwa umependeza. Umependezea wapi? Wewe umependeza kuwa na Yesu. Haleluya. Hakuna nguo utanunua inakupendeza. Yesu uliye naye ndo mng'ao wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Kweli tu. Ila kwambia tu mambo ya kweli kabisa. Haleluya. Nimeshasema mara kadhaa hapa karibuni tu hapo kuna mtu aliniambia tukaongea jambo fulani kwenye hoteli hapo, alikuwa anataka ananiambia nataka niwe sijui katibu wa huduma yako. Akanipeleka kwenye hoteli kubwa sana iko pale, ilikuwa inaitwa Kilimanjaro pale, nikaenda pale ndio ameweka pale vyakula nini. Sasa wewe unaona sasa hata unakula baada ya pale unatoka nje na namwangalia sasa kuna tofauti gani sasa unakula huko na kuna tofauti gani? Si nguo tu. Wewe unawaza hapa tukikaa hapa tunajua hata nguo uliyovaa nani anajua shilingi ngapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Niwahi kuuliza hapa siku moja watu wanavaa nguo, si ndio? Kuna mtu alishawahi kuuliza hiyo nguo yako shilingi ngapi? Mpaka inachakaa hakuna hata mtu anayekuulizia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya wapendwa.
Amen.
Amen. Mimi nikuulize, Mariamu Magdalena alikuwa anavaa nguo gani? Unajua? Ha? Hata hujui. Unachojua nini? Alikuwa anakaa miguuni pa Yesu anasikiliza. Haleluya. Amen. Kuna mambo ambayo vitu vyote vitapita ndio yatabaki. Kama unakaa uweponi mwa Bwana, nikwambie habari zako ni za milele. Kama unafanya jambo kwa ajili ya ufalme wa Mungu, habari zako ni za milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine wametajwa ambao walikuwa hawastahili pale Yeriko. Jina la mfalme, nani anajua jina la mfalme wa ile nchi? Pale Yeriko mfalme alikuwa anaitwa nani? Mkuu wa majeshi alikuwa anaitwa nani? Hata mkuu wa majeshi hajulikani. Hata mfalme hajulikani. Lakini nani anafahamika pale Yeriko? Rahabu yule kahaba. Amen. Bwana asifiwe. Kwa nini huyu kahaba miaka maelfu inapita bado jina lake linaendelea tu? Ni kwa sababu gani? Alimwamini Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Hatujui mambo mengine, lakini tunajua alimwamini Mungu akaokoa familia yake yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unawaza kukuwa na matajiri wakubwa kwenye ile nchi, majina yao yako wapi? Wasomi wakati ule si walikuwa? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii imani ya Bwana wetu Yesu Kristo tuishindanie, ishindanie. Haleluya.
Amen.
Usiache mtu acheze na imani yako. Amen.
Amen.
Haleluya. Tulisema pale kuna mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema, yataharibu tabia yako ya kuishi maisha imani, yataharibu tabia yako ya kumtegemea Mungu, yataharibu tabia yako ya kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio tunapata watu wengine ambao anasema ameokoka, anaenda kwenye ofisi fulani, watu wanaiba na yeye anaiba. Kwa nini? Mazungumzo mabaya yameharibu tabia yake. Kwa mpaka mtu anaiba ni kwamba hamtegemei Mungu tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe unamtegemea Mungu, utaiba? Haleluya.
Amen.
Tulishajifunza hivi. Unaenda kazini ili uwe baraka, halafu wewe unamtegemea nani? Mungu. Unafanya kazi kwa bidii, kwa uaminifu, kwa ubora ili uwe baraka Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu kuhusiana na wewe, wewe unamtegemea Mungu. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndivyo walivyofanya wazee wa zamani akina Yusufu. Hawakuwa wanafanya kazi pale Misri kwa sababu walikuwa wanategemea kitu wao. Amen.
Amen.
Wao walikuwa wanafanya ili wawe baraka pale. Lakini Mungu akatimiza hata mahitaji yao kwa nguvu kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Ndio hiyo ambayo tumesoma hapa kitabu cha nani cha Wathesalonike. Amesema Mungu atuhesabu kuwa tumekustahili kuitwa kwetu, akatimiza kila haja ya wema na kila kazi ya imani kwa nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza tuhesabiwe kwamba tumestahili kuitwa. Amen.
Amen.
Mara nyingi unajua kuna vita inatokea kwenye vichwa vyetu sisi wenyewe. Mungu anasema nimebarikiwa kwa baraka zote, lakini mimi naanza kuangalia, mbona kazi yenyewe ninayofanya haina kipato cha kutosha. Mungu alisema hivi. Alisema umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho kwa sababu kazi yako ni nzuri sana. Alisema vile? Hapana, kazi yenyewe unahitaji uipelekee baraka ulizonazo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mtoto wa Mungu lazima afanye kazi kwa bidii, afanye kazi kwa uaminifu, afanye kazi kwa ubora, kwa sababu yeye amebeba baraka za kwenda kusababisha ile kazi iweze kustawi. Ndio Yusufu alitoka nchi, alipoenda kwenye ile nchi ya ugeni, yeye ndio alikuwa amebeba baraka. Anasema kila kitu kilichoko mikononi mwake kilistawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio Danieli alikuwa kwenye nchi ya ugeni Babeli, kila kitu kilichoko mikononi mwake kilistawi, lakini hao watu walikuwa wana bidii. Bwana asifiwe.
Amen.
Fikiria kama Yusufu kuweka maghala nchi nzima, lazima uchape kazi sana. Haleluya. Hauwezi ukalala tu hivi ukaamka saa mbili ukategemea kwamba eti nchi nzima maghala yatajengwa. Inawezekana? Haleluya.
Amen.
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 Hauwezi ukasema tu wajenge chochote kile, mimi jengeni tu bila kuhakikisha ubora.
Na kwamba hayo maghala kweli ya kuweza kustahimili kubeba mizigo kwa miaka 7. Inawezekana? Lazima uchape kazi, ukae pale kuangalia hata ubora, viwango vyake vimefanywa kwa viwango sawa sawa. Haleluya.
Amen.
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 Bila uzoefu aliweza kusimamia majukumu hayo kwa taifa zima. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu alikuwa anaishi kwa kivuli cha neema ambayo tunayo. Sisi tunaishi kwenye neema kamili. Mungu atuhesabu ya kwamba tumestahili kuishi maisha ya uhuru mbali na dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Dhambi zitajwe kwenye maisha yako. Yaani tu unakaa kwenye maisha fulani, hawanashindwa kutofautisha kati ya wewe na hapana, isiwe vile. Mungu alisema maneno fulani hivi yasitajwe kabisa kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ya kusingiziwa tu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani hata mtu akikusingizia, nenda akapige toba. Imekuwaje mpaka mimi nisingiziwe? Yaani kwa nini? Yaani nini kimetokea mpaka na mimi nikaingizwa kwenye kundi la watu wenye tabia hiyo? Bwana asifiwe. Yaani imewezekanaje jina langu likatajwa huko? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Kuna wakati fulani kuna maneno fulani hivi yalisemwa, mimi nikasikia. Sikumlaumu aliyesema. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikumlaumu na sikumuona vibaya, niliendelea tu kuwa jirani naye. Nikaendelea kumwombea na kumpenda. Lakini nilienda mimi mwenyewe kutubu. Hivi Mungu imekuwaje? Haleluya. Mimi yani nimekuwaje mpaka natajwa kwenye kundi hili tena? Bwana asifiwe.
Amen.
Shida sio wanaonitaja, kuna shida kwangu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Bwana alisema nini? Hata wakiwasingizia, wakiangalia matendo, wasema vinywa vyao vizibwe. Yaani Mungu alikuwa amepanga na mtu alikuwa amekusudia aseme vitu. Lakini akiangalia naona kwa kweli hapa mimi hata nikisema vitapitia wapi vitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu atuhesabu ya kwamba tumekustahili kuitwa kwetu. Ya pili akasema nini? Akatimize kila haja ya wema na kila kazi ya imani kwa nguvu. Haleluya.
Amen.
Haja yoyote ya wema, tamaa yoyote ya kufanya wema, ya kutenda mema. Haleluya. Kama wewe una haja ya kufanya wema kwenye familia yako, Mungu akaitimize kwa nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama una haja ya kufanya mema kwenye kanisa la Mungu, Mungu atimize hiyo haja kwa nguvu.
Amen.
Kama una haja ya kufanya mema kwenye kazi unayoifanya, iwe ni masomo, biashara au ajira yoyote, Mungu akaitimize kwa nguvu. Anasema omba hata hayo mambo, kwamba Mungu atimize kila haja ya wema kwa nguvu. Sasa kama huna haja ya wema, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hilo jambo halikuhusu tena, unapishana na nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu anasema kwa nguvu, anazungumzia nguvu za ufufuko. Kwa nguvu za ufufuko Mungu anatimiza kila haja ya wema. Sasa wewe kama haja yako sio wema, mfano labda pengine wewe haja yako unataka uonekane ya kwamba wewe ni bora kuliko wote hapa, unapishana na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Itabidi ufanye kwa nguvu zako mwenyewe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama lengo lako ni kuona hawa wote wabarikiwe, Mungu kwa nguvu zake anaenda kutimiza hiyo haja. Hata kama ilikuwa iwezekani itawezekana. Hata kama ilikuwa ni ngumu itakuwa rahisi. Hata kama ilikuwa inakwamishwa itafunguliwa. Hata kama ilikuwa chini itainuliwa. Hata kama ilikuwa imepotea itarejeshwa. Hata kama ilikuwa haifai itapata nguvu ya kufaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikwambia kwamba labda pengine unafanya kazi ni ajira. Pengine ajira yako inaonekana kama vile wewe ndio hauonekani, haujulikani, hautambulikani. Kama ndani yako shabaha yako ni kuwa mwema, kufanya yaliyo mema, kuna nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo. Haleluya. Kuna uwezo wa kufufuka kwa Yesu Kristo. Hakuna atakayeweza kuzuia, hakuna atakayeweza kukwamisha, hakuna atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kwa sababu gani? Wewe unatokana na Mungu na wewe umewashinda. Aliye ndani yako mfufuka Yesu Kristo ni mkuu kuliko wote walio katika dunia.
Amen.
Kaburi lilishindwa kumzuia, mauti ilishindwa kumzuia, kuzimu kulishindwa kumzuia. Nani anaweza? Haleluya.
Amen.
Hawa wanaotaka kufanya hivyo wakitishwa mauti tu wanazimia. Haleluya.
Amen.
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 Nishamwona mtu anaambiwa tu kuna mtu mwingine amekufa, mwenyewe anazimia. Haleluya.
Amen.
Hapo naogopa watu aina hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Si tuna Yesu ambaye mauti inamuogopa, kuzimu kunamuogopa, miamba inapasuka mbele zake, makaburi siku ile Yesu anafufuka yote, yani makaburi yote yaliinuka hivi. Anasema wafu wakafufuka wakawa wanatembea tu Yerusalemu. Haleluya. Amen. Ndio Yesu uliye naye. Mungu akatimize kila haja ya wema Kwa nguvu. Lakini pia amesema anatimiza kila kazi ya imani kwa nguvu. Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wanaenenda kwa kuona, wanafanya mambo yao kwa kuona. Akionyeshwa hela anafanya kazi kwa bidii. Haleluya.
Amen.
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 Si wako aina hiyo.
Amen.
Au akionyeshwa labda kitu fulani hivi kinachoonekana kwa mwili, ndio anafanya kazi kwa bidii. Haleluya.
Amen.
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 Wanafanya ili waonekane, hawafanyi kwa ajili ya Bwana. Watu wa aina hiyo, nguvu za ufufuko haziwezi kufanya kazi pamoja nao. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Unataka nguvu ya ufufuko ifanye kazi pamoja na wewe? Fanya kwa wema. Msukumo wako uwe ni wema, lakini fanya kwa imani. Haleluya.
Amen.
Na tulisema tutasoma na andiko la pili, sura ya pili na mstari huu wa 13. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mnaopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli, aliyowaitia ninyi kwa injili yetu, ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Nadhani kesho tutamalizia hiyo kipande hapo, lakini anasema Mungu ametuita. Pale tuliona tuliposoma kwanza, tuhesabiwe tumekustahili kuitwa kwetu, si ndio?
Amen.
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 Na tulishaona tumeitwa tutoke gizani tuingie kwenye nuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumeitwa kwa wito wa wapi? Wa mbinguni. Ndio maana Yesu alisema tuombe mapenzi ya Mungu yatimie hapa kama anavyotimia wapi? Mbinguni. Kwa sababu mwito wetu si ni wa mbinguni. Hapa si ni wageni na wapitaji. Anaposema mwito wetu ni wa mbinguni, maana yake standard zetu sisi ni za mbinguni. Haleluya.
Amen.
Level zetu, yani viwango vyetu sisi ni vya mbinguni. Yani wewe ukiona umefanya kitu halafu unajifananisha na yeyote hapa duniani, umeshafeli. Bwana asifiwe. Haleluya. Si vya kwetu sikio halijasikia wala jicho halijaona. Si vya kwetu vinapita mipaka. Amen.
Amen.
Kama unafanya kazi watu wote wakichoka na wewe ndio umechoka, umefeli. Haleluya.
Amen.
Sasa sisi Bwana ni nguvu zetu. Alisema hata aliye dhaifu aseme nina nguvu. Si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alisema aliye maskini aseme nini? Mimi ni tajiri. Amen.
Amen.
Kwa hapa anasema tumeitwa sisi. Tumeitwa. Anasema Mungu alituchagua. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mnaopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu aliwachagua tangu mwanzo mpate kutakaswa na Roho na kuiamini kweli aliyowaitia ninyi kwa injili yetu. Kwa anasema kweli ndio tumeitiwa kwa njia ya injili ili tuupate wokovu. Haleluya.
Amen.
Aliyowaitia ninyi kwa injili yetu ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeitwa kwa njia ya injili tuweze kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio tulisoma leo kwenye kitabu kile cha Yoshua sura ya kwanza. Kitabu hiki kisiondoke kinywani. Tafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya.
Amen.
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 Mungu anataka utukufu wake udhihirike, lakini mpaka neno afanyike mwili, yaani kweli ya injili ile ifanyike mwili, ndio tutauona utukufu. Utukufu kama mwana pekee atokee kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo tunaanza kampeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kampeni yetu ni nini? Neno kinywani. Haleluya.
Amen.
Na tafakari ndani ya moyo na kutenda kazi sawa sawa na neno. Hakikisha unafanya vile. Yaani unalisema neno, lakini pia unalitafakari neno. Unaliishi neno. Wewe usema tu. Haleluya.
Amen.
Acha mdomo wako uzoee kusema neno la Mungu. Unajua namna midomo hii tulivyoizoesha vibaya. Kusema neno la Mungu inakuwa shughuli. Lakini upite tu hapo uone ajali imetokea. Hey, yani hata watu, hata kama una bando unaweza kuweka bando ili watumie watu message. Si ndio inakuwa vipi?
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ajali si ni kazi ya shetani? Kwa nini uanze kuitangaza hiyo? Kwa nini usitangaze matendo makuu ya Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Hata sisi tuliookoka tuko vile. Yaani mambo mabaya mabaya yale ndio yanasambazwa sana. Haleluya. Lakini haya mambo Mungu aliyotutendea, ulimi unakuwa mgumu kuyasema. Haleluya. Yaani mtu anajisikia anaona ni rahisi zaidi kusema ya kwamba yaani mimi yani naumwaumwa sana. Lakini mwambie aseme ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Yaani atachanganyika nayo, atakwambia kwa kupigwa kwake nimepona. Yaani atakoroga koroga hapa, lakini kuelezea ugonjwa wake akoroga. Hata kama ni maneno yale watu wanasema kuhusiana na magonjwa, hata yale maneno ya madaktari yale, unajua wanaweza akatoa majina fulani hivi ya magonjwa mpaka unaona wanayashika. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo nilikuwa namhudumia mtu mmoja. Yaani ameshika yale majina sijui ni nini, magonjwa gani, sijui na dawa gani, sijui vipimo gani, anayataja pale majina mengine mimi siwezi, yaani nikitaja hata hapa naweza nikasema kitu ambacho naweza kuona kama labda huyu anaongea mambo gani. Lakini alikuwa anayataja vizuri. Lakini namuuliza kama hata andiko moja analijua. Anasema kwa kubunibuni hata hawezi kulinganisha. Bwana asifiwe. Nikamwambia ndugu, umekuwa ndani ya Yesu kwa zaidi ya miaka 5, haujui hata andiko moja. Ugonjwa ambao hata wiki haujaishi, unajua maandiko yake yote. Unajitendea haki kweli? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna wakati mwingine hatujitendee haki hata sisi wenyewe. Amen.
Amen.
Yaani kitu ambacho wewe mwenyewe unajua hakikufai, ndio unajikita kukifahamu sana. Halafu vile ambavyo inakufaa haukifahamu. Hata utumii tena nguvu tena ufanye bidii yote ya kuvifahamu. Tutoke pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa kusema na sisi jioni hii kwa neno lako. Mungu, sisi ni watoto wako, umetuzaa wewe kwa neno lako, umetupa uweza wa kufanyika watoto wako ulipotuokoa kutoka ufalme wa giza kwa nguvu za uweza wako, ukatuhamisha na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako, ambako ndani yake tunaishi, tunaenenda na kuwa na uzima. E Baba, korabakekodesheta kamaya perene kobikabashita kamaya, tuhesabie tumekustahili kuitwa kwetu. Mhesabie kila mmoja mmoja, e Bwana, sisi tulioko hapa, hata ndugu zetu ambao wako hapa, e Bwana Mungu, kwa Roho wako utuhesabie tumekustahili kuitwa kwetu. Utuhesabie Bwana tumestahili kuketi pamoja na wewe mkono wako wa kuume. Utuhesabu e Bwana tumestahili kutembea katika uponyaji na uzima. Mungu, tuhesabu ya kwamba tumestahili kuishi maisha matakatifu katika dunia mbovu iliyoko sasa. E Bwana, utuhesabia kwamba tumestahili kuenenda kama watakatifu wapendwao, watu wasio na hatia mbele zako katika pendo. E Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuhesabie Mungu wetu ya kwamba tumekustahili kuitwa kwetu, tumestahili e Bwana kupokea baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. E Baba, utuhesabia kwamba tumestahili kutumia mamlaka tuliyo nayo katika jina la Yesu Kristo kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za mwovu na kusiwe na chochote cha kutudhuru katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa nguvu za ufufuko. Ninaomba sasa e Bwana, lolote ambalo lilikuwa limetawanyika lirejezwe kwa nguvu ya ufufuko. Bwana, chochote kilichokufa ikiwa ni kwenye huduma leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaomba kwa nguvu ya ufufuko kihuishwe tena, kifufuliwe tena, kipate nguvu mpya kwa neema ya Kristo iliyo katika ufufuko wake. E Bwana, hata kwenye kazi za watoto wako, labda wengine ambao walikuwa wamekata tamaa kwa sababu yoyote, au walikuwa wamechoka na kuzimia mioyo, au akili zao zilikuwa zimefungwa waone tena mbele, kwa nguvu ya ufufuko e Bwana, vyote vifunguliwe, vyote vifunguliwe, vyote vifunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo, vyote vifunguliwe e Bwana. Baba, tunaomba ufahamu wa watu wako ufunguliwe kwa nguvu ya ufufuko, maono ya watu wako yafunguliwe kwa nguvu ya ufufuko e Bwana, hata tabia za watoto wako zifunguliwe sasa e Bwana. Tusienende tena kama mataifa wanavyoenenda, tusiishi tena kama watu wa dunia hii, bali tuenende kama watu ambao hapa duniani ni wageni na wapitaji, tukuwakilishe vyema ili watu wapate kukutukuza kupitia sisi. Asante Baba wa mbinguni, asante Baba Mtakatifu.
Uweza wako wa kufufuka udhihirike, e Bwana. Nguvu ya ufufuko wako idhihirike, e Bwana. Iwe dhahiri, iwe dhahiri, iwe dhahiri kwa jina la Yesu. Ubora wa ukuu wa uweza wako ndani yetu uwe dhahiri kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wanapoenda kufanya hata mambo ambayo watu wengine wote wameshindwa, lakini kwa nguvu ya ufufuko watoto wako wanaenda kuyaweza, wanaenda kustawi kwenye hayo hayo. Sifa na heshima ziwe za kwako tu, e Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Umebarikiwa na Bwana. Haleluya.